Pesa yenyewe hakuna. So kuingilia, nikaingia kwa CCTV kuangalia, nikaona kuna mtu aliingia mwendo wa saa 4 na dakika 20 na kubeba hiyo pesa na akaenda nayo. Lakini huyo mtu nikimwangalia sura yake si mgeni kwangu, ni mtu nimeona mara nyingine. So ni mtu anaweza julikana kwa urahisi sana. So ombi langu ni kwamba huyo mtu atafutwe, apatikane, niweze kuona kama hiyo pesa yangu itarudi. Tumetafuta kila kona, hakuna mtu amesema anamjua, ili hali ni mtu anajulikana, tena anaweza kujulikana kwa urahisi sana, maana kamera ilimchukua vizuri na anaonekana vizuri kabisa. Ni mtu ako na alama, hawezi kosa kujulikana. Ako na alama pande ya kushoto, amekatwa pua kuja pande hii na amekatwa, ako na alama nyingine hapa. So huyo ni mtu ataweza kujulikana kwa rahisi sana. So naomba wananchi wasaidie, mahali watampata watupee habari tuweze kumshika.
Kwa nimetoka kidogo kukuja kwa hii duka ingine, kuna kitu ilikuwa natoa mattress. Sasa hapo ndio baada ya kutoka huko kukuja huku, mimi vile napita lami naye ndivyo alikuwa anaingia kwa duka. So yeye mwenye alikuwa kwa hiyo duka ingine alikuwa anafikiria bado mimi niko huko, hapo hakuniona nikiwa naingia huku. Sasa ndio alikuwa anaona kile kinaendelea, lakini hakuwa anajua kama mtu ako peke yake. Vile niliingia, vile aliingia huko, so nilikaa huko sana huko kutoa mattress. So kabla nitoke, naye mtu bado alikuwa amemaliza, sasa alikuwa anatoka naye. So ndivyo aliiba na akaenda, si hatukuwa tunajua. Hiyo jambo tuligundua jioni, wakati after kupiga hesabu tukaona kitu imepotea. Ilikuwa 120,000 ndio aliiba na akaenda nayo.